Watching CFAM TV, House of Prayer.
Mtaona mabadiliko makubwa Mungu akikutendea, sababu adui atakuwa na sababu ya kuzuia baraka zako. Adui atakuwa na sababu ya kuzuia mafanikio yako, sababu kama ni kutubu, umetubu. Haleluya. Kama ni dhambi ambayo ilikuwa imefanywa, umetubu. Sasa shetani atakuwa na sababu ya nini ya kuzuia baraka zako? Hakuna. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, ni neno hili linatuambia tukuwe watu wa kutubu. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kutembea na moyo uliovunjika mbele za Mungu, ili adui asipate nafasi, asiwe na nafasi, kwa kuwa Biblia inasema shetani ako na haki, ako na haki ya kuweka hizo baraka zenu mateka. Haleluya. Sio, na zingine watu tunakuwa tukililia Mungu, tunamuuliza, tunalia, tunalia, tunaomba tukilia, maombi ya kulia tu, na hatuendi tukilia tukitubu. Haleluya. Mpaka shetani hata anatushangaa anashindwa, sasa hawa wanalia nini? Hawajui nimeruhusiwa. Hawajui nimeruhusiwa kuteka hizo baraka zao. Mnalilia nini? Haleluya. Shetani ameruhusiwa mpaka mwende mlilie Mungu, muambie Mungu tusamehe dhambi zetu, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha. Yaani mkisha Mungu akisawa tusamehe, shetani pia hatakuwa na sababu ya kuzuia baraka zetu. Haleluya. Kwa hivyo cha maana ni kutembea na moyo iliyovunjika mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa sababu Mungu anasema dhabihu ya mwenye moyo iliyovunjika Mungu hatakosa kuiheshimisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha tusome neno lingine ambaye ni Ecclesiastes ambaye ni Ecclesiastes 10 kuanzia 5 mstari wa 5.
Mstari wa 5. Liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Haleluya. Haleluya. Wakubwa ambaye sisi ndio wafalme tumekuwa tukitembea miguu. Wale watumwa ambaye ni wanafaa kuwa watumwa ndio wanaenda na zile farasi ambazo tunafaa kwenda nazo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana watu wa Mungu nimewaambia kitu moja ama kitu ya kwanza kufanya ni sababu Mungu anasema yeye ametupa kila kitu. Adui ndiye ameteka. Haleluya. Sa muhimu sasa ni kutembelea huyu Mungu. Tumuombe, tutubu kwanza, ambaye kitubu tu ndio kifunguo ya kuachia hizo baraka zetu. Haleluya. Tukimtembelea huyu Mungu na hii funguo ambaye ni ya kutubu, Bwana asifiwe, tutarejezewa ufalme wetu. Haleluya. Tutatembea na farasi zetu badala ya kutembea miguu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo cha muhimu sahihi ni kuchukua hii funguo ambaye ni kutubu, kutubu, alafu Bwana ataturejeshea baraka zetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaona pale mfalme aliona wale wakuu mambo imebadilishwa. Haleluya. Wale wanavaa kwenda na farasi ndio wanaenda miguu. Wale watumwa sasa ndio wanaenda na farasi. Haleluya. Na yote hii imeletwa sababu ya kukataa kutubu. Haleluya. Ndio maana shetani ameshika vitu akabadilishana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu tusome neno lingine, Mathayo, Matthew 4 mstari wa 17.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Bwana asifiwe.
Mambo mapya yanaenda kufanyika katika maisha yetu. Haleluya. Hii mambo mapya naye ni ufalme wa Mungu unaenda kukuja. Bwana asifiwe. Kuna mtu hapa anawaza kufanya kitu fulani. Haleluya. Kuna mtu hapa ako na jambo ambaye anaomba Mungu. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema sasa tubu, kwa maana unaenda kufanya hilo jambo. Haleluya. Tubuni kwa maana hiyo ufalme unataka unaenda kukuja. Kwanza tubu. Haleluya. Unaomba nini? Kwanza enda kwa Mungu, tubu kwanza. Haleluya. Kwa maana hiyo unaenda kubadilishiwa, unaenda kupewa kile unachoomba. Haleluya. Kwa hivyo Bwana, jambo la maana watu wa Mungu ni kutubu. Una jambo gani? Ukitaka jambo lako liwe successful, funguo la successful ama ni faulu katika maisha, the key is only to kutubu. Kutubu kwanza. Haleluya. Unapofikiria kwanza jambo lolote katika maisha, kwanza kimbilia kwa Mungu. Kwanza tu mwambie Mungu, natubu dhambi zangu, natubu dhambi za familia yangu, natubu dhambi Mungu, sababu kuna jambo najua ambalo kuna jambo naenda kutenda katika maisha yako. Haleluya. Na jambo ambalo linakuwa successful katika hii maisha ambayo unaloanzisha ni lile ambayo unaenda utatubu kwanza. Haleluya. Sababu adui hatakuwa na sababu ya kukuzuia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutasomewa neno lingine katika kitabu cha Acts ama Matendo. Matendo 3 mstari wa 19.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Haleluya. Mungu umefika. Haleluya. Wakati wa kufika kupata maono yetu ama kufika katika nafasi yetu katika Mungu umefika. Wakati wa kuburudika katika Bwana imefika. Lakini kwanza tutubu, sababu hiyo wakati imefika. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, cha maana ni kutubu, sababu Mungu amenena nasi. Haleluya. Mungu amezungumza nasi. Haleluya. Wakati imefika sasa. Wakati imefika sasa ni kutubu, ndio tuburudike, tukae vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Tutasomoa kitabu kingine katika neno tu huyu mtumishi wa Mungu aliomba sana, alikuwa anaitwa Danieli. Haleluya. Aliomba sababu ya Israeli, sababu kuna kipindi ilifika Israeli akakandamizwa na adui sana, Israeli akawa ainui kichwa. Haleluya. Lakini mtumishi wa Mungu Danieli alipoona akasema, hapa mpaka nitubu kwa niaba ya Israeli. Akatubu sana kwa niaba ya Israeli ndio aweze kuachiliwa na adui. Hii ni maombi ambayo huyu ndugu Danieli alikuwa anaomba. Hebu tusomee Danieli 9 mstari wa kuanzia mstari wa 1 mpaka 19. Haleluya.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu Na watu wote wa nchi. Ee Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote uliowafukuza kwa sababu ya makosa yao. Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso, kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande, wasisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu, na uapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi. Naye ameyathibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya maamuzi ya waamuzi wetu waliotuamua kwa kumletea mambo maovu makuu. Maana chini ya mbingu zote halikutendeka jambo kama hili lilivyotendeka juu ya Yerusalemu. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa, mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumuomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake. Basi Bwana ameavizia mabaya haya akatuletea, maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika haki zake zote azitendazo, na sisi hatukuitii sauti yake. Na sasa, ee Bwana Mungu wetu, uliyewatoa watu wako katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, ukajipatia sifa kama ilivyo leo, tumetenda dhambi, tumetenda maovu. Ee Bwana, sawasawa na haki yako yote, na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuuacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu. Maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Basi sasa, ee Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazie uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. Ee Mungu wangu, tega sikio lako ukasikie, fumbua macho yako ukatazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. Ee Bwana usikie, Ee Bwana usamehe, Ee Bwana usikilize ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe, Ee Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako.
Amen. Na kipindi ilifika, Israeli wakafinyiliwa sana na adui, na kilichokuwa kimefanya adui ya watese huyo muda yote ni kwa sababu hawakuweza kutii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, tusijione kama sisi ni wasafi sana, tukaja tukasahau kutii, kutubu. Kila wakati tuwe watu wa kutubu, sababu kila wakati sisi tunafanya dhambi. Najua tunaweza sema sababu sisi ni watu wa kanisa na tukozani bwana, tunafanya nini? Tunakosa kutubu. Ndio hii siri tu ndio wana wa Israeli walikosa kufanya, na adui akawa amewatesa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona mtumishi wa Mungu aliomba kwa sababu ya Israeli. Haleluya. Aliomba akatubu, ndio Bwana akaweze kuwaonea huruma, awarudishie nini yao tena. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo watu wa Mungu, ile kitu iko sasa ni kutubu na kuamini Mungu. Unapokuwa na jambo ambalo unataka kufanya katika maisha yako, kwanza enda kwa Mungu kwanza, tubu, sababu hujui ile dhambi labda ilitendwa hata na wa huko nyuma, watu hata wa familia yenu, hujui ni kitu gani hata walifanya. So hivyo chako wewe ni kutubu kwanza, ndio Mungu aweze kuondoa adui. Haleluya. Ndio adui pia asiwe na haki ya kukuzuia katika safari yako. Bwana asifiwe. Tunapoangalia katika hata Biblia kuna wale ndugu mmoja ambaye walikuwa ndugu wawili. Mmoja alikuwa ni mwenye dhambi, mwingine naye alikuwa ni wa kanisa, alikuwa mtu mzuri tu. Lakini yule mwenye dhambi yeye alipoendea Mungu alimwambia mimi ni mwenye dhambi na natubu. Na yule mwingine naye yeye alienda akaambia Mungu vile yeye ni mzuri, vile amekuwa kanisani kila wakati, yule amekuwa mtu wa maana. Lakini Mungu hakuona hiyo. Mungu alifurahishwa na moyo wa yule alienda akasema mimi mwenye dhambi natubu dhambi zangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wangu, ile kitu nawaomba katika hii maisha tunayoishi, jambo lolote katika tunapofikiria kufanya katika hii maisha, hata katika maisha yetu, kwanza tutubu, tutembelee, tukimbilie kwa Mungu, tutubu, ndio adui asikuwe na nafasi. Haleluya. Ndio adui asikuwe na haki. Haleluya. Kwa kuwa adui ana haki. Haleluya. Kwa kuwa Mungu mwenyewe anasema nimewapa kila kitu. Haleluya. Chochote unachotaka Mungu ametupa. Haleluya. Adui ndiye ameteka na ana haki ya kuteka. Haleluya. Lakini tukitembelea Mungu tutubu, hatakuwa na haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hebu tusomee kitabu cha Nehemia 1 kuendelea.
Mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Mstari wa 2 mpaka 6.
Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Akaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni, nikasema, nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafunguke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi.
Amen. Ile nitawaambia siku ya leo, kitu ambaye ni funguo ya maisha yetu. Ile funguo ya maisha yetu tunayoishi ni kutubu. Tunapotubu, shetani hatakuwa na nafasi. Haleluya. Kwa kuwa watu wa Mungu, kama vile mnavyojua, shetani hachokangi. Haleluya. Shetani hachokangi yeye. Shetani hata saa hii ukimkemea ukimwambia sio shetani, bado hatachoka, bado atajaribu kunyemelea tu. Haleluya. Kwa hivyo nawaomba na nyinyi, msiwe watu wa kuchoka. Msiwe watu wa kuchoka katika kuamini Mungu, hata katika kuomba Mungu ama katika kutenda mambo ya Mungu. Kama unakuanga unachoka na kuja kanisani kila siku, jua shetani hachoki. Haleluya. Kuwa unakuja kanisani kila siku. Haleluya. Kuwa unatoa sadaka nzuri kila siku bila kuchoka. Haleluya. Mpaka hata shetani akiulizwa na Mungu, huyu ni nani?
Shetani anasema huyu ni mwenzangu, huyu achokangi kama vile mimi shetani sichoki, hata yeye achokangi kukuabudu. Haleluya. Shetani atakuwa anakupigia saluti, anajua huyu ni mwenzangu achokangi. Haleluya. Achokangi kama vile mimi shetani sichoki, pia yeye achoki kumuomba Mungu. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, tusichoke katika kufanya mambo ya Mungu, kwa kuwa adui ambaye ni shetani yeye pia achokangi. Haleluya. Tuwe watu wa kumpenda Mungu, tuwe watu wa kutenda matendo ya Mungu, kama vile shetani achoki na sisi tusichoke katika Mungu. Haleluya. Mpaka shetani akiulizwa anasema huyo achana na huyo, huyo achoki, huyo ni mwenzangu huyo, haya hapana mchezo. Kama vile mimi shetani sichoki, hata yeye achokangi kukuomba. Haleluya. Kwa hivyo shetani hatakuwa na nafasi. Hatakuwa na nafasi ya kukuguza ama kukufanya chochote, kwa kuwa uko na haki katika Mungu. Haleluya. Kwa kuwa uchoki katika Mungu, uchoki katika kutenda mambo ya Mungu, uchoki katika kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Shetani hatakuwa na haki ya kuinterfere na maisha yako. Haleluya. Shetani hatakuwa na haki yoyote. Haleluya. Unajua pengine sisi tumekuwa watu wa kuchoka, ndio maana unakuta shetani anatuweka mateka. Haleluya. Shetani anaweka vitu zetu mateka sababu zingine tunaamini Mungu tunachoka. Haleluya. Shetani yeye hachoki. Haleluya. Unakuta hatufikii maono yetu sababu ya kuchoka haraka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kutokuchoka. Tusichoke kumtafuta Mungu. Haleluya. Tusichoke kumlilia Mungu. Haleluya. Tusichoke kumlilia Mungu tukitubu. Haleluya. Na Mungu na yeye hataruhusu shetani aendelee kuteka maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo nitawaachia hiyo, mubarikiwe sana. Haleluya.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Ikiwa mchana wa leo.
Kajo etamayianaki tena dama.
Oh, hallelujah. Rida la boza.
Haleluya.
Urejesho katika kutubu. Kuna urejesho katika kutubu.
Enchukunoto. Etii enchukunoto atua enkirridunoto.
Barikiwe sana. Ujumbe huo kweli ulikuwa mlimani.
Esipa itii oldonyio,
Una maana, najua ukipewa nafasi hautalala
kayiolo ajo teninchori erishata milo ninye nkunyi.
na utasoma Biblia.
Naa kayiolo ajo isum ororei le Nkai.
Hii wiki mbili nzima nimekuwa nikifundisha faida ya elimu,
Ore apa ena wiki nalulung'a negira aiteng'enisho tipat enkisuma.
na ninashangaa kwa sababu hii kitabu ya Daniel ilikuwa mojawapo ya vitabu vingi nilizo kwa wale mnafuatilia.
Ore ena buku e Daniel netii apa mbukui kumok oleng naisumita.
Danieli anasema kwa kuvisoma, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu
Nejo ore nanu Daniel tenkisumata oombukui
nikafahamu kwamba
nayiolou nchere
miaka yetu ya utumwa imefika mwisho.
ore ilarin lerrindekishu netabayie enkiting'oto.
Haleluya.
Haleluya.
Kama Daniel angesoma Biblia na kusoma yale ambayo yalisemwa manabii wa zamani kama Yeremia, maana anasema ile neno la Yeremia likatimia, angejua kwamba utumwa wao umefika mwisho.
Nejo ninye Daniel le Yeremia, enajo ebau ajo ore enkirridunoto enye netabayie enkiting'oto.
Na sisi tuna vitu vingi tunahitaji turejeshewe.
Ore yiok etii ntokitin kumok nayieu neshukokini yiok.
Unahitaji urejeshewe kazi.
Eyieu nikishukokini esiai, maing'ura taa, ng'uraki.
Hebu niangalie mtu wa Mungu, niangalie, look at me. Unataka kurejeshewa kazi, unataka urejeshewe biashara yako, unahitaji kurejeshewa afya,
Eyieu nikishukokini esiai, eyieu nikishukokini biashara, eyieu nikishukokini biotisho,
unahitaji urejeshewe ardhi yako ambayo labda imeenda,
neyieu nikishukokini enkulukuoni ino nebaiki nashomo,
labda kuna vitu unahitaji, lakini pasipo kuomba na kutubu,
idimayu neeta imbaa niyieu. Kake ore metii enkomono enkirridunoto,
toba ya kufunga na kulia na kumtafuta Mungu, hauwezi kurejeshewa, huwezi kurudishiwa yale ambayo tumepoteza.
enkirridunoto nemetii enkomono atua midimi atushukoki yiok.
Ni katika hali ya kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa juhudi, hapo ndipo utarejeshewa zile vitu umepoteza.
Tiatua empukunoto ning'oru Enkai tenyuata nikishukokini nena niminie.
Amenichekesha sana akisema kwamba kama vile shetani hachoki, wewe hupaswi kuchoka.
Nejo ore enaa nemenauru shetani meyieu ninauru siyie.
Akasema kwamba anataka shetani mpaka shetani ajue Ni mwenzake.
Mpaka neyiolou ajo olalashe lenye.
Akikuona tu anasema huyu ni mwenzangu,
Nejo ore ele naa olalashe lai,
lakini sio mwenzako, sio mwenzake kwa kutenda mabaya kama ile ya shetani.
kake mee duo olalashe lino lias intorrok anaa ninye.
No, ajue huyu ni hatari, maana achokagi kwa kumtafuta Mungu,
Neyiolou ajo ira oltung'ani hatari amu menauru ing'oru Enkai,
achokagi kwa kukaa karibu na yeye na Mungu.
menauru etaaniki Enkai.
Haleluya!
Haleluya.
Kama yule mtu, yuko mtu mmoja anaitwa Ayubu, alikuwa anamaanisha hivyo.
Etii oltung'ani oji Ayubu, nejia egira aimaanisha.
Watu wanapoenda kuabudu mbele za Mungu, naye shetani akaenda huko mbele.
Ore peelo iltung'anak aserem Enkai nelo sinye shetani dukuya Enkai.
Zamani kwenye Agano la Kale, sio sasa.
Tiapa tolning'o musana, mee tenakata.
Walipoenda wakawa wanaabudu, wanaenda kuomba Mungu,
Ore peepuo nepuo aserem aomon Enkai,
na yeye akafuata, maana achoki, anafuata watu mpaka hata kwa kanisa.
nesujaa menauru mpaka kanisa.
Na kama huwi macho na una nguvu za Mungu, atakupata,
Nemiaku aing'urani naa ekilo alo atum naa ikiar, nikilo alep.
atakupata na atakupiga, atakushinda. Akaulizwa shetani, kwani wewe, maana naona hao watu ni watu wangu wote wengine.
Nikilikuani shetani, amaa iyie amu ijo iltung'anak lainei kulo pookin, kai dii ing'ua shetani?
Akaulizwa, na wewe shetani umetoka wapi? Akasema hata mimi niko hapa, lakini nimetoka kuzunguka zunguka kwa hiyo na nikazunguka pia hapa.
Nejo agira amanimanaa mpaka matabau ene.
Bwana Yesu atusaidie.
Metareto iyiook Enkai.
Lakini Mungu akamuuliza, na je, katika kuzunguka kwako umeona mtu wangu anaitwa Ayubu?
Kamaa temanorotoito itadua osinka lai oji Ayubu?
Maana hakuna mtu duniani mtu mkamilifu, mwelekevu, mcha Mungu kama Ayubu.
Amu metii likae olulung'a laijo ninye supat oure Enkai enaa Ayubu.
Akanyamaza kwanza, lakini akaanza kutafuta mashtaka.
Neng'as akira neira aing'oru ina kisianaroto enaa tenkaraki itamayiana nincho nkishu kumok, nchoo nkera sidain, nchoo esiai, nchoo mali.
Ai, si kwa vile umebariki yeye na hii, wewe umempa ng'ombe wengi, umeomba watoto wazuri, umeomba kazi, umeomba mali. Shetani akamwambia, Mungu akamwambia, no, sio kwa sababu hiyo.
Nejoki mee tenkaraki ina, mee tenkaraki ina.
Sio kwa sababu hiyo. Ananipenda hata bila hizo vitu.
Akaanyor esipa ata meeta nena tokitin.
Ananipenda Ayubu.
Kaanyor Ayubu.
Haleluya.
Haleluya.
Takiwa Mungu ajivune na sisi.
Eyieu newuasai Enkai te yiok.
Mungu ajisikie kwa sababu yetu.
Peening Enkai tenkaraki yiok.
Jinsi tunavyompenda, jinsi tunavyomuomba, jinsi tunavyomwabudu, jinsi tunavyotubu makosa na dhambi zetu tunapokosea.
Enikinko enyorrata ang', enaa enikiomon, enaa enikiseren, nikirrindo nkitashorot ong'ok ang' tenikipuo aitarruo.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Metamayiana intae Enkai.
Kwa ajili ya muda, Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, nalete matoleo haya na sadaka hii na sehemu ya 10 na matoleo tuliyotoa, ijapo tumetoa kwa udhaifu.
Tenkaraki enkata, Papa tekeper tenkarna e Yesu Kristo. Aishorot okuna sadaka ematua e 10 nkishorot nikintautuo hoo nikintautuo tenchalan,
Mungu, tunatubu, tunaomba utusamehe, maana umenena nasi tukitubu, tukiomba rehema na msamaha, utatusamehe, na ukitusamehe unaturejeshea vitu vyote tuliopoteza, tuliompa adui nafasi, akaiba vitu vyetu, akachukua mali zetu.
iyie Enkai kirrindo kiomonu empalikino amu irorie iyiook tenikirrindo nikiomonu orkurto empalikino naa ipaliki iyiook. Tenipaliki iyiook nilo ashukoki iyiook ntokitin pookin nikiminie nikincho oloirirua erishata nepurroo ntokitin ang' neya mali ang'.
Kuanzia sasa tunatii neno la Mungu, tunarudi kwa kutubu, kwa kuomboleza, kwa kulia, kwa kuomba rehema na msamaha.
Etiu enakata king'uaa rorei lino kitushukunyie Enkai kipuo aapuo airrindo kinchir kiomonu empalikino tapaliki iyiook iyie Enkai engoro tenkarna e Yesu Kristo tapaliki iyiook ntusuja ntisinya iyiook osarge lino, ntisinya iyiook Enkai pee kiserem iyie pee mekinauru tiatua enyorrata ino tenkarna e Yesu Kristo atoomono nairuk.
Tusamehe, Mungu wa huruma, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, tusamehe, tuoshe, tutakase kwa damu yako, tutakase Mungu, ili tuweze kukuabudu, ili tusichoke katika kukupenda. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Jina la Bwana.
Nedol entoki enking'asia nagira aasa tenkop.
Ilikuwa ni kitabu gani? Isaya? Mhubiri.
Olaikooni ena buku Olaikooni.
Ile Mhubiri anasema ameona janga ama jambo la kutisha duniani chini ya mbingu.
Etadua embae naiturisho tenkop tiabori keper.
Anasema anawaona
Nejo nedol
watumwa wanatembea na farasi.
irrindiki epuoito toombartan.
Watumwa wanatembea na farasi, yani wafanyakazi
Nejo ilaisiayiak
wanatembea na farasi.
egira aapuo mparasini.
Kwa lugha nyingine wanatembea na magari.
Ore tenkae oitoi naa epuoito
Wanatembea na magari mazito mazuri mapya.
toongarrin nairoshi sidain sidan ng'ejuko.
Alafu anasema lakini wafalme wao wanatembea na miguu.
Nejo kake ore ilkinkii lenye nejo naa toonkejek epuoito toondapi.
Mungu wa mbinguni atuhurumie.
Ming'urie iyiook Olaitoriani.
Hilo neno lina maana nzito Kubwa na kwa watu waliookoka,
Keeta entoki nagira aitodolu sapuk. Ore toolotajeutuo
na hasa Namanga na miji mingine ambayo wananisikia.
niisul Manga onkanas naaning'ito nining'o.
Sikiliza, yaani maana yake ni kwamba sisi ni wafalme, sisi tuliookoka ni wafalme,
Ore entoki naimaanisha ore iyiok naa kira ilaitoriak irkingi,
ni wana wa ufalme wa Mungu aliye juu.
inkera orkingi olotii keper.
Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anaitwa mfalme wa wafalme.
Na ninye peejo Yesu Kristo, ninye peejo orkingi lorkingii,
Yeye ndiye anatawala wafalme wote wa dunia.
ninye irkingii pooki lenkop.
Sasa mhubiri anasema sasa imebadilika, imegeuka.
Nejo olarikoni ibelekenyate imbaa,
Badala wafalme watembee na magari na farasi na vitu vya maana, watumwa ambao ni wenye dhambi
badala epuo irkituak toongarrin omparasini ontokitin etipat, ore riniki ashu ilaing'okok
wanatembea na magari, wao ndio wanatembea na vitu vyao.
nejo neeku ninche naapoito ntokitin sidain.
Mungu atusaidie mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo.
Metareto yiok Enkai tele ari tenkarna e Yesu Kristo.
Mungu atutoe kwenye huo utumwa, atutoe kwenye hiyo laana
Mitau yiok Enkai te bikisho, mitau yiok tilo deket
na hiyo ambayo hiyo kitu iliyofanyika
onena baa naataasate
isifanyike kwa kwetu na kizazi chetu.
pee mitoki aasa te yiok o teishoi.
Sisi ndio tunastahili kutembea na magari mazito mazuri mapya,
Yiok anarikino puo toongarrin nairoshi sidan
sio watumwa na sio wenye dhambi.
mee ilaing'okok.
Ni sisi tunastahili kutembea na magari mazuri, tuwe na pesa nyingi, tuwe na majumba mazuri, tuwe na mashamba na biashara nzuri, tuwe na elimu nzuri na kazi nzuri, tuwe na maisha mazuri, maana sisi ndio wana wa ufalme.
Yiok kinarikino nilo ngarrin sidain, tum impisai sidain, ngarrin sidan, nikitum ilchambai, biasharani, wenkisuma sidai, wesiai sidai, nikitum enkishui sidai. Amu yiok inkera orkingi, kira yiok irkingii, menarikino
Sisi ni wafalme, hatupaswi kuwa kwenye aibu ya utumwa wa kutembea na miguu miaka nenda.
nekitii esulare akituo pee kipuo toonkejek ilarin
Mungu atukomboe, lakini ni katika toba ya kweli na bidii ya kumtumikia Mungu na kufanya kazi.
metadamu yiok nelaku, kake tiatua enkitudunoto ake esipata wenyuata aisiai Enkai nias esiai enye.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meishori Enkai enkisisa.
Wangapi wanasema mwaka huu ninakataa kutembea na miguu?
Matorrip kakaanyara alo toonkejek.
So inua, hey, wewe unataka kuendelea kutembea na miguu?
Emilepie naanyara enkirukoto.
My God, my Jesus.
Glory.
Eti akala rone yule wonogeje.
Kuna wale wanataka kutembea na miguu bado.
Mungu wa mbinguni atusamehe.
Kidimayu Enkai ang.
Inawezekana.
Kidimayu.
Babu yako alitembea na miguu mpaka bila hata baiskeli, bila kuacha pikipiki, mpaka akaenda kaburini.
Eshomo nkuyia ninye toonkejek mpaka embasikil eitu ninye mpaka omeshomo enkuyia ino.
Sikiliza, babu yako akaja bibi yako, nyanya yako akatembea na miguu mpaka akaenda kaburini.
Nelotu koko lino. Nelo toonkejek omeshomo enkurare.
Hata baiskeli ni wheelbarrow labda baadhi alikuwa nayo.
Ore ninye ebaiki naa enkulubaro bahati enye eeta tiatua.
Akaja mama zetu na baba zetu wakatembea na miguu mpaka wakaenda makaburini.
Neponu noo yieyio lang mpapa lang. Nepuo toonkejek omeshomo enkurare.
Kwa nini?
Kainyoo?
Walienda maana labda walikuwa wamemkataa Mungu wa mbinguni, mfalme wa mfalme.
Eshomo tenkaraki itu apa errendo neany Enkai.
Lakini wewe sasa ni tofauti.
Kake ore iyie ipaashari.
Haleluya.
Haleluya.
Na wewe hivyo hivyo tu, hiyo laana inakufuata.
Ore iyie nebaiki naa ilo deket lekisujata.
Utakubali uendelee hivyo?
Iyieu piilo nejia.
Hata wewe uende, na unajua ukienda hata watoto wako wataenda.
Nilo siyie iyiolo ajo enepuo nkera nepuo.
Hivyo hivyo una utumwa na umaskini huo.
Pimbikishu ilo sina.
Lazima tukatae kwa jina la Yesu Kristo.
Lazima pekianyare tenkarna e Yesu.
Haiwezekani.
Midimayu.
Na unajua ni vitu, ukikataa kitu inakuondokea.
Yiolo ajo enianyare entoki nikiyanyare.
Lakini ukikubaliana uendelee kukumbatia itakaa.
Teninyorrakinore neas neeku nejia.
Tukatae roho ya umaskini
Mata oltau leisinanisho
kwa jina la Yesu Kristo.
tenkarna e Yesu Kristo.
Hapana, tukatae, tuinuke, turejeshewe vitu vyetu, mali zetu, maisha yetu mazuri, kazi zetu.
Meetae mataany mailepu peeshukokini yiok ntokitin ang, mali ang, nkishui ang sidai, isiaitin ang.
Haleluya.
Haleluya.
Tukatae hali isiyo ya kawaida.
Mataany empukunoto neme ene kawaida.
Unafikiri Mungu wetu anasikiaje wakati anaona una nyumba nzuri?
Kaji ening Enkai ang eeta enkaji sidai enkata nilo tengarri?
Unafikiri Yesu wetu anasikiaje wakati unatembea na gari? Unafikiri Yesu wetu anasikiaje wakati mmeinuliwa kiroho na vipawa na karama zinatenda kazi?
Kaji ening Yesu tenikilepunye Enkai neasisho nening esidai.
Anasikia vizuri. Anasema wale ni watoto wangu, wale ni watumishi wangu, wale wananiabudu.
Nejo nkera ainei kunda, isinka lenkai kulo, kuldo laaseremita.
Haleluya.
Mungu atusaidie.
Tapala tine.
Maana mimi sipendi hiyo kitu iliyotendeka, mimi sipendi.
Metareto yiok Enkai. Ore ina bae nataase manyor nanu amu esulare sapuk.
I don't like it. Aibu. Kanisa imelala.
Amu irure kanisa.
Haiwezekani. Soma Biblia vizuri.
Meidimayu. Soma Biblia esidai.
Mpaka Mungu aweke mtu tena ya ufalme ingine kwa ufalme.
Mpaka metipika Enkai likae tung'ani lenkae kitoria, lenkae kirukoto metaa ninye oirukisho.
Imani ingine. Tena nalo oltung'ani olokesana. Rabu yandele bosa.
Tanang'aa tengolon e Yesu.
Aibu.
Esulare oleng.
Kafiri. Kafiri.
Lelo tung'anak
Mungu apishe
naa itareto yiok le torrono taa.
Fai. Ni laana.
Olikae torrono.
Soma Biblia, ni laana.
Soma Biblia.
Pigo kubwa.
Ewoshoto sapuk oleng ina.
Shetani alisikia wivu.
Etoning'o oloirirua naa olong.
Lakini anyway, labda wengine wanafurahi maana watafanya magendo vizuri.
Baiki neshipayu kulie nees intokitin
Wengine wanafurahi maana mambo itakuwa mteremko.
neeku oloshong'ishong'i kake ore tenkitoria Enkai naa ewoshoto sapuk ena.
Wengine, lakini kwenye ufalme wa Mungu ni pigo kubwa, ni huzuni, ni kilio kwa kanisa.
Osina orkiyioi sapuk onyilaa.
Na ndio maana huwezi sikia maaskofu yote wa kiroho.
Neeku ninye taa emining oskofu le kiroho.
Never, hawatazungumza, hawazungumzi chochote, maana ni aibu imeingia na huzuni.
Miro toki amu esulare
Lakini Mungu ataponya Tanzania.
osina sapuk. Kake ore Enkai ishiunye ake Tanzania.
Mungu atairejesha Tanzania.
Ore Enkai kelo ake ashuku.
Mungu ataiponya Kenya, ataiponya Afrika.
Enkai kinyoshia Kenya, neishiunye Afrika.
Mungu ataokoa Israel, atabariki Israel.
Enkai kitayio Israel, nemayian Israel, nemayian sininche yiok.
Wakibarikiwa na sisi tunabarikiwa. Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Metamayiana ntae Enkai kake matupuku tiatua rindikisho.
Lakini tutoke kwenye utumwa. Tutoke kwenye utumwa.
Maipang'a tendikisho.
Turejee.
Matushukunye.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Na kama Mungu amekubariki, wacha bwana, wacha kujifanya maskini.
Tenikitamayiana Enkai mintoki aitauno ira olaisinani.
Unasikia watu mlioko hapa?
Iltung'anak otii ene.
Kama Mungu amekubariki mwiti, wacha kujifanya kama maskini.
Mintoki aitauno ira olaisinani amu esulare ena.
Maana hii ni aibu. Unajua unaweza kuwa wewe umebarikiwa lakini unajifanya maskini.
Indim itamayiana kake inyorraa kake ikwetita.
Una uwezo wa kununua gari lakini ununui, wewe bado unang'ang'ana na miguu.
Indim ainyang'u engarri kake eton ake.
Hii ujumbe leo iwe ni yako.
Ore ilo kilikuai naa olino.
Magari siku hizi ni rahisi mpaka hata ni kama kupewa bure.
Itelelia metaa ijo enekinchori ake duo te pesho.
400, 500 ya laki unapata gari.
Ore elaki nitum engarri.
Ile ya kiwango unaanza na hiyo.
Ninteru tina niinim esulare.
Ni aibu. Ni vizuri tutendeshe neno kazi.
Sidai enias
Usiseme hiyo itakuja tu siku moja.
nijo elotu ake olong obo.
Siku gani hiyo moja? Si sasa.
Koolong doi naa enakata taata mintoki aitauno.
Leo. Acha kujifanya. Na wacha kujificha ati ili usionekane wewe ni tajiri ama una kitu ili usiombwe lift.
Peemaadoli ajo kagol peema
Usiombwe, you know. No, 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 no. Toka kwenye aibu.
tupuku tesulare.
Haleluya.
Haleluya.
Achana naye. Ndio, najua kuna zile vitu ya kwanza kwanza, maana huwezi nunua gari kama huna nyumba yako.
Tapala. Minyang'u engarri miata enkaji ino kayiolo.
Unaishi kwa nyumba ya kukodesha, unatoka kwanza kwa nyumba ya kukodesha.
Piilo enkaji aikodesha. Ning'as apuku tine aikodesha.
Si ndio? Unakuwa na kwako.
Mesipa. Nilo enino.
Inayofuata ni gari.
Ore enasuju naa enoonkejek ong'uan.
Haleluya.
Haleluya.
Nongeje kwa mbele. Nyaka nyakare. Mungu awabariki.
Metamayiana ntae Enkai.
Maana ameguza mahali ambayo hatari.
Etaparayie ewueji taa naa
Mahali watu wa kiwango kingine hawaelewi. Lakini tutoke kwenye utumwa.
amen. Kake matupuku tendikisho.
Toka kwa utumwa.
Tupuku tendikisho.
500,000, 400,000 unanunua gari laki.
Lakii imiet ong'uan
Basi sio ile zetu kama yangu, maana sasa yangu ni ya milioni kwenda juu.
ninyang'u engarri. Noo milioni enenye.
Lakini yako ile ya mwanzo unaweza anza na 400,000, 500,000, una 200,000, 300,000.
Ore enino nteru enoo lakii ong'uan are doi mpaka uni.
Upande kwanza sisi tuko wakati wewe unaweza ruka pande hiyo ukapata 300,000, hiyo ni milioni kadhaa unapata gari.
Indim atalang'aki ena nanere milioni esiana nitum engarri neeku elelek.
You see, ni rahisi. Na kama ni wewe umekuwa na mzee sana kama ile yangu, mimi nitabadilisha versu.
Tenetaa amu etaa ibelekeny
Natoka hapo nitembee na VX.
napuku nejing PX.
Haleluya.
Haleluya.
VX.
PX ina taa neeku enenye.
Hiyo ndio itakuwa yangu. Haleluya.
Haleluya.
Kitu milioni 2-3 kwenda juu.
Noo milioni are uni nilep neeku elotie.
Hiyo ndio itakuwa yangu. Lakini lazima niinue.
Haleluya.
Una uwezo huo, fanya kitu.
Iyata ina kidimata taasa toki.
Barikiwe.
Nchoo emayian intae.
Mwambie Mungu Baba kwa jina la Yesu. Kila mmoja inua mkono juu.
Ilepie pooki ng'ae enkaik Olaitoriani.
Weka mkono kwa kifua moja.
Tipika nabo orkuo.
Danieli alikuwa anaomba anasema, maana tumeasi.
Nejo amu kintarruoitie.
Tumekataa kusikia manabii wako.
Kitanya aining iloibonok.
Tulikataa kusikia ndio tukaasi.
Nikipuo aapuo aituarruo.
Maana tuliasi tukapelekwa utumwa.
Neyai yiok tendekisho.
My God. Sema Baba, kila mmoja Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, Baba, jina la Yesu.
Leo hii nimeamua kwa kusikia neno lako kutoka katika utumwa wa umaskini na wa kutembea na miguu na kuishi kwa watu miaka yote, katika jina la Yesu Kristo.
Leo hii nimeamua kusikia neno lako kutoka katika utumwa wa umaskini na kutembea na miguu kuishi kwa watu jina la Yesu Kristo.
Ee Mungu wa mbinguni, Ee mfalme wa wafalme, leo hii ninatubu dhambi na makosa yangu na baba zangu na wazazi wangu wa kimwili.
Ee Mungu wa mbinguni, Mfalme wa wafalme, leo hii ninatubu dhambi na makosa yangu na baba zangu na wazazi wangu ya kimwili, natubu dhambi hiyo, tubu laana hiyo, nisamehe.
Ninatubu dhambi hiyo, natubu laana hii, nisamehe. Na kuanzia sasa nimeamua kuondoka katika laana hiyo, haitanifuata, haitanitawala kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa nimeamua kuondoka katika laana hiyo, haitanifuata, haitanitawala Kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi ni mbarikiwa, maana mimi ni mtu wa uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Mimi ni mbarikiwa, maana mimi wa uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Tena mimi nimeoshwa na damu ya Yesu Kristo isiyo na doa, isiyolinganishwa na chochote, imeniondolea umaskini na ufukara na utumwa katika maisha yangu.
Tena mimi nimeoshwa na damu ya Yesu Kristo isiyo na doa, isiyolinganishwa na chochote, imeniondolea umaskini na ufukara na utumwa katika maisha yangu.
Na kuanzia leo ninatii neno la Mungu, nitaheshimu neno la Mungu, nitatii sauti ya Mungu, nitatembea katika hali ya usafi ya kumcha Mungu na kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu.
Kuanzia leo ninatii neno la Mungu, nitaheshimu neno la Mungu, nitatii neno la Mungu, nitatembea hali ya usafi ya kumcha Mungu kumwogopa Mungu na kumheshimu Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Sema amen.
Nejo amen.
Kutoka kwa roho kama unasema amen.
Nejo amen. Metaa nejia.
Hallelujah. Oh, rabayandalabu. Basi tunafikia hapo.
Kitabaikitia taa ine.
Mungu wa mbinguni awabariki. Nimesikia hili neno ni langu.
Atoning'o ele rorei ajo olalai pii.
Mungu atuponye.
Mishiunye yiok Enkai.
Atuponye pamoja na mji wetu na nchi yetu ya Kenya,
Neishiunye yiok enkanasa wenkop ang nalulung'a e Kenya.
Nchi iliyobarikiwa.
Enkop namayiana.
Mungu atutoe kwa utumwa
Mitayu yiok tendekisho welo deket.
na laana hiyo. Oh, hallelujah.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.